Gari inayovuta cheni wapi?
Kuna jamaa naye ndio hapo simu ndio wewe nini
Ndio nachukua loko
askari ama jamaa kachukua kumpa askari kampa godi.
Leo hapo. Taarifa za awali zinasemaje kuhusiana na hiyo ajali mkuu?
Taarifa za awali tumepoteza watu 9.
Ndio.
Wanaume 5, wanawake 4.
Ndio.
Na kwa hiyo picha ndio ilivyo. Na majeruhi mmoja ndio tumempeleka hospitali, tumemtoa huku tumempeleka hospitali ya Huruma. Majeruhi ni mmoja. Sasa tuelewe alikuwa nje ya gari au alikuwa ndani ya gari, tutaijua baadaye, na yeye yupo conscious.
Labda mkuu, chanzo cha ajali hiyo kutokea labda mmeshabaini imesababishwa na nini?
Sasa kwa sababu watu wanaendelea kuchunguza, lakini kwa awali hapa mimi nadhani makosa ya kibinadamu ambayo yani inawezekana kuna haisi ilikuwa ina overtake, ime overtake Fuso, nadhani ikawa ina overtake gari nyingine ndio ikakutana na hiyo basi ya Ngasere.
Okay.
Kwa hiyo ilipokutana na hiyo basi ndio zikagongana, zikakutana na ile physical contact ndio ikawekea hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huyu aliingia kwa huyu wa basi asingekuwa speed, maana yake madhara asingekuwa makubwa, na huyu wa haisi asingekuwa speed, madhara asingekuwa makubwa. Kwa hiyo upande karibia zote mbili zinaweza zikawa zina changamoto. Labda tusubiri uchunguzi utatupa picha nzuri zaidi.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, nashukuru sana.